Praise the Lord. Kusudi letu katika maombi haya imekuwa ili Mungu atufungulie kubarikiwa mwaka wa 2023. Tumekuwa tukitumia mfano wa wana wa Israeli kutoka Misri ili Mungu awaongoze waingie katika nchi pana tena nzuri, nchi nzuri ya maziwa na asali inaitwa ya Canaan. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Na leo tunasoma siku ya leo, the 13th day of our prayers. We will read together the book of Kutoka kifungu cha 14. Imebakia just a few days so that we can pray in the thanksgiving with confidence kuwa mwaka huu Mungu akitubariki tuingie 2023 tutaona baraka zake. Kuna kifungu kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14, na nitasoma tu kwa ufupi ili Bwana atubariki. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri alipoambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wote wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baali Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Jehova wakimwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokukwambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Basi akawaambia watu Musa, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Asifiwe Yesu Kristo. Of course tunajua baada ya neno hili tunatambua eti kuwa Farao waliwafuata wana wa Israeli, maana Mungu alimwambia anyooshe fimbo Musa kwenye ile bahari, bahari ikafunguka, wana wa Israeli wakapitia nchi kavu, na walipovuka wakifuatwa na watu wa Misri, wale wa Misri wote wakafunikwa kwa maji. Asifiwe Yesu Kristo. Neno la leo latuonyesha kuwa wokovu wa Mungu kwetu, wokovu wa Mungu kwetu unatujia hata kama sisi wenyewe hatujui umuhimu wake. Tazama vile basi vile Mungu leo tutamwita Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Tazama vile anacheza na akili ya Farao. Yaani wana wa Israeli ndio walitoka waende ili wakarithi nchi ile Mungu amewapatia. Lakini katika ile hali ya kutoka wamerudi kidogo tu. Na ni katika kule kurudi Farao akaona ni kama wamekuwa confused. Na akasema, mbona tumewacha waende? Tazama ni wale wametoka na wameenda, lakini wameshangazwa na ardhi hii yote. Ile jangwa yote imewapatia confusion. Wameshindwa kukabili jangwa lililo mbele yao. Kwa hivyo tulifanya nini? Si tuondoke tukawarudishe. Na jambo hili lanifanya niwaambie ndugu zangu, acha niwaambie leo, neno hili la kusema Mungu ni Bwana wa mabwana tusilipuuze, maana kuna aina ya mabwana. Kuna mabwana watendao mema, kuna mabwana watendao maovu. Lakini kwa hao wote Mungu ndiye Bwana wao. Kuna aina ya mafalme wa kiroho tena wa ulimwengu huu, na wote wa wema na wengine wabaya, lakini hao wote Mungu ndiye amebaki mfalme wa wafalme. Kuna aina ya miungu, hata kuna binadamu wamejitukuza kama miungu, lakini miungu ya rohoni, miungu ya huko duniani, yote the Bible says Mungu ndiye Mungu wa miungu. Mbona nimesema hivi? Kwa sababu hii pekee. Mungu kwa sababu ametamalaki juu ya mabwana wote, juu ya wafalme wote, hata juu ya miungu yote, anajua kuitumia hiyo miungu katika nia zao njema au mbaya, ili aweze kujitukuza, ili aweze kujitukuza. The Bible says, nitajipatia utukufu kwa Farao. Kwa hiyo nikutie nguvu. Sijui unahisi unaandamwa na nguvu zipi? Sijui unahisi unaandamwa na nguvu za aina gani ama roho za aina gani. The Bible says hata kama ni roho, Mungu ndiye baba ya roho zote. Mungu ndiye aliyeumba roho zote, hata yeye mwenyewe ni roho. I like to encourage you and tell you that kufanywa Mungu Bwana wa mabwana ni kusema anaielewa na amepanga jambo kuhusu nguvu hizo zote, roho hizo zote, mabwana hao wote, na mwishowe katika nia zao njema au mbaya, Mungu amekusudia kujipatia utukufu kwa kazi hizo zote. Kwa hivyo hata kazi ya mchawi Mungu amekusudia kupata utukufu. Katika kazi ya mganga Mungu amekusudia kupata utukufu. Let me tell you, the final word belongs to the Lord. And it will not belong to spirits. It will not belong to disease. It will not belong to hardship. It will not belong to poverty. It will not belong to rejection. The final word and glory will belong to God alone. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu amekusudia kujichukulia favor, utukufu na sifa. Na hilo ni jambo linafaa kututia nguvu tunapohisi kuandamwa na watu wa aina yote ama roho za aina yote. Jambo lingine la pili ambalo ni muhimu, nitazama vile Farao amekuja with a show of power. You see, hakuja akiwa peke yake kwa wana wa Israeli. Hapana, alikuja na maakida wake. Hakuja na maskari wa miguu, hapana. Alikuja na maaskari wa farasi na wengine magari ya farasi. He came with a show of power. Na makusudi ni ili atetemeshe wana wa Israeli, maana alitambua wako rahisi sana kutetemeka. The intention was to intimidate, kutisha. Ni sawa na wale wanasemanga, unanijua mimi ni nani? Asifiwe Yesu Kristo. Unanielewa mimi ni nani? Kuna labda kesi mmeenda kwa chief na huyo mtu amekuja na gari zake mbili ili akuonyeshe yuko na nguvu. Amekuja kutishia chief, amwambie jambo hili litatatuliwa kulingana na vivi mimi nilivyo na kipimo kikubwa. But let me tell you, all of that intimidation is nothing before the Lord. Praise the Lord. Alikuja na gari yake, wakaja na gari zao. Kumbe Mungu amekusudia kufanya utukufu wote wa Misri Hizo farasi zao, hizo gari zao kuwa bure, maana zitaingia katika ile maji na yatafunikwa yote. Upate utukufu wa Misri wote umekwisha. So let me tell you, ukiona mtu anajigamba na wewe ati kuwa amesoma zaidi yako, eti kuwa iko na network na connections, na anakuambia ili usikie, na anakuvalia ili uone, na anasema kwa sauti ili watu na wao wasikie, huo ndio wakati wa kujitia nguvu. Praise the Lord. Maana ameonelea lazima atumie na lazima ategemee hizo sifa ili akuweke woga. Ukiona akifanya hivyo, huo ndio wakati wa kujiinua na kujitukuza ndani ya Yesu Kristo, maana huyo naye pia atakwisha. So let me encourage you, magari ya farasi yasikutishe. Praise the Lord. Magari ya kidunia hii, nyumba za fahari za dunia hii, iwe ni connections, iwe ni simu 100 anapiga ili usikie anapiga, yote ni bure. Mbele ya Mungu it is just intimidation. Wazungu wanasema a first impression matters. Na wanajuanga ni hivyo. Wewe ukienda mbele ya hao watu mahakimu, unaenda na nguo zako za kawaida, lakini wao wanakuja na impression ya kusema eti kuwa ni wao walio na ukweli. But let me tell you, God cannot be deceived. I enjoy the way the Bible says when Samuel alienda kumwaga mafuta kwa wale wanaume, aliona wanaume wazuri wa kupendeza, akasema kweli hiki ni kimo cha mfalme. But the Bible says God told him, watu huangalia nje, but the Lord looks at the heart. Praise the Lord. Na usidanganyike hata watu wakitaka kukudanganya na kukutisha eti wamekuja kuomba Mungu na sadaka kubwa, ati wamekuja kuomba Mungu na kusimama na pastor, ilhali ni wao wanakusumbua. Don't let them intimidate you. Wanaweza kudanganya kanisa, wanaweza kudanganya pastor, lakini hawawezi kudanganya Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. So do not be intimidated. Na jambo la mwisho ambalo kwangu ni la kusikitisha, ingawa Bwana hapa atajichukulia utukufu na sifa. The Bible says wana wa Israeli walipoona watu wa Misri, waliambia Musa hivi, si tulikuambia, si tulikuambia, si tulikuambia? Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri? Verse 11, ndio umetutoa huko ili uje tufie jangwani? Mbona umetutendea haya? Why did you take us from Egypt? Si tulikuambia huko, tukikwambia Misri, tukikwambia utuache tuwatumikie wa Misri. Si ni afadhali kuwatumikia kuliko kufa jangwani? And I really love what Moses answered them. That will be our final word today. I'm very glad Mungu hatutendei kulingana na udhaifu wetu. Mungu hatutendei kulingana na ulemavu wetu. Mungu hatutendei kulingana na kushindwa kwetu. Mungu hatutendei kulingana na ujinga wetu ama kudhoofika kwetu. God loves us beyond our weaknesses. Hawa ni watu wamekaa utumwa miaka 400 na mpaka wamezoea utumwa, wanasema badala ya kuwekwa huru afadhali nikuwe mtumwa. Imagine Mungu anaongoza watu ambao wako ready wabaki watumwa. Yaani afadhali wabaki wawe watumwa. Na mara nyingi sisi binadamu, hata Wakristo tuko hivi. Tumezoea maisha ya kuomba, labda tumezoea maisha ya kusaidiwa, labda tumezoea maisha ya kupimiwa, kudanganywa. Tumezoea kuwavumilia watu wabaya, na tunaona haiwezekani kuishi maisha ya namna ingine. Nimepatana na habari ya wanawake wawili, na mmoja wao ni mume wake anafanya kazi abroad, na amekuja kama niliwaambia, na amekaa siku kadhaa bila kufika nyumbani kwake kwa sababu imepatikana kuwa ameweka mke mwingine. Huyu mwanamke huyu amekuwa akimpigia simu kutoka kitambo, mume achukuange simu zake, hafuatilii habari yake na watoto wake. Sasa zaidi ya hayo yote amekuja na ijulikani aliko. Inasemekana kuwa amewekwa na mwanamke mwingine. Nikisema kuwa pesa zote zile ametoa abroad zitatumikia kule. Na mwanamke yuko na shida nyingi.
Yuko na shida nyingi sana. Anasumbukia pale. She is confused. Niache niende ama nikae hapa nijikanyagie? Aya, niko na habari ya mwingine. Alisumbukana na mume wake, wakasumbukana na mume wake, lakini akasema hataenda, atakaa tu hapo. Hata jambo la ajabu ni kuwa hajafanya mahari. Hajatoa mahari, hajatolewa mahari, lakini amesema atakaa hapo. Sasa jambo la ajabu ni kuwa mume wake hata si mbaya, ni mzuri. Lakini yeye mwanamke ndio mwenye tamaa. Kwa hivyo amefanya biashara kadha wa kadha katika jiji la Machakos, lakini hizo amefanya kusaidiwa. Sasa mume amenyamaza kwa sababu mama ndio huja na chakula, yeye tu ni fundi wa viatu. Mama ndio kuja na nguo, amelipia watoto school fees, lakini hayo maisha yanashangaza vile atakaa. Sisi ni binadamu, we can be comfortable in very terrible places. But let me tell you, this is what makes me happy. Katika hali hiyo, Mungu akikupenda, atakutoa upende usipende. Asifiwe Yesu Kristo. Atakuokoa utake usitake. Hiyo hali ambayo umezoea, he will remove you from it whether you like it or not. And sometimes sisi tunafanya vita tujikalishe katika hali mbaya, ilhali Mungu anafanya bidii kutuondoa katika hiyo hali, atutengenezee wema. Unapata, "Pasta, niombee, kuna mtu ananiharibia mipango." Kumbe ni Mungu angependa kukutoa hapo, lakini umejikaza kwa sababu haujui kama inawezekana uishi maisha ya tofauti. This is all you know and you don't want to lose it. But let me tell you, God is able. Akikupenda, utake usitake, atakutoa. Kwa sababu gani? Maana ametoa ahadi kwa Yesu. Umeokolewa kwa damu ya Yesu. Umependwa kwa upendo wa milele. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na Mungu huyo ana mipango mizuri kuliko maisha yako duni. Anakupangia mazuri kuliko mabaya ambayo umeyazoea. And 2023 huenda kuwa unapigania ukae pahali Mungu amekuwa akitaka kukuondoa. But because he loves you, the Bible says in verse 13, Musa akawaambia watu, "Msiogope, simameni tu, mtaona wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo." Anasema hivi, "Kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Nawaletea Mungu ambaye anawapenda kuwaliko mnavyojipenda. Nawatangazia Mungu ambaye anawatakia mema kuliko yale mabaya umeyazoea. Na kutangazia Mungu ambaye amepanga kukuinua hata kama wewe hautaki kuinuliwa." Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwake mwenyewe na ametupatia ahadi kwa jina lake mwenyewe. And because of Jesus, God will deliver us. Wonder some people don't want to live where they are accustomed to. They don't want to stop being with the people that they love to be with. But God loves you too much to let you stay there. Atakutoa. Na 2023, mimi huambia watoto ukiona wakilia wakizaliwa, ni vile ile nyumba ya pale tumboni hawataki kutoka. Utatoka by fire, by force. So what is the best way? The best way is upatane na Mungu katika kutaka kubarikiwa 2023. And let me tell you, haya maombi sio wewe mwenyewe unatafuta, ni Mungu anakutafutia. And the reason why we are praying perhaps is for you to change your attitude in readiness for new things God can do in 2023. Kuna watu ambao wanakaa katika nyumba ambao ni wako wengi. Leo nimepatana na mwanamke ambaye alihama huko akaenda mbali kiasi, na akaniambia alikuwa akiomba kutoka zamani Mungu amtoe hapa, na akaacha wengine ambao walikuwa wanasema, "Mimi siwezi toka huku," lakini huko alitoka na hapo hao waliachwa. Ni kutukanana, ni kupigana vita, ni kusemezana, ni kusemana mambo ambayo sio ukweli. Fine, you want to stay there, lakini hali ya hapo ni mbaya zaidi. Utaitwa mchawi, utaambiwa wewe uko na majini, na hautawahi weza kuinuliwa na Bwana uende kwa hatua ingine.
Na huenda kuwa Mungu anakutafutia pahali pengine ili ukaanze upya. Praise the Lord. Ili ukaanze upya. So let me encourage you today in the name of Jesus. Let us now learn to trust what God is doing. Na kutangazia hivi, mpango huu haukuwa wako ili uombe Mungu akufungulie baraka 2023. Hapana, mpango huu ulikuwa wa Mungu, maana iko na mipango ya 2023 ili wewe uanze kujizoesha ukiwa mapema, ili kukifika usishangae, maana God loves you beyond the way you love yourself. Na anakutakia mema kuliko vile wewe unavyojitakia mema. Anakuwazia mema kuliko vile wewe unavyojiwazia mema. One day, I have a friend who encouraged me and told me, God loves you more than you love yourself. Hebu jiambie. Jiambie Mungu anakupenda kushinda ama kupita vile unajipenda mwenyewe. Hebu jiambie. Hebu jiambie. So jiambie nione vile unajiambianga vitu. Jiambie Mungu ananipenda kuliko ninavyojipenda mwenyewe. So jiambie Mungu ananipenda kuliko ninavyojipenda. Hebu tena, Mungu ananipenda kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Let me tell you, akikupenda kabisa, wale ambao unaona umewazoea ambao huwezi wacha, ataharibu kabisa upate huko huwezi rudi tena. Lakini mwisho utasema afadhali hivyo alinitoa. Asifiwe Yesu Kristo. Praise the Lord. Ningependa sasa uombe Mungu huyo anayekupenda zaidi ya vile unavyojipenda. Na labda umekuwa ukiona namna vile Mungu ana react in a way in your family, in your home, in your job, in your community, and perhaps God is saying something. So tell God now, what are you telling me? Father, now enable me to hear and to accept what you want me to do. Hebu tusimame wote. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili uinuliwe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili yeye. Hebu chukua nafasi uwaze, uamini na upokee upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Kuna wengine mpaka wa leo hawajafikia kuamini kuwa Mungu kweli anawapenda. Na wengi wanadhani ni wao wajipendekeze kwa Mungu, na ambapo si ukweli. Hebu chukua nafasi upokee, ukubali, upokee upendo wa Yesu. Anakupenda zaidi. Na hali ulio nayo mbaya, Mungu anakuwazia mema kuliko vile unavyoweza kumuwazia. Ebu pokea upendo wa Yesu ndani ya maisha yako. Kubali na amini kuwa anakupenda zaidi ya unavyojipenda. Ili nakwambia hivi, maana anakupenda. Let me tell you, he will lift you. He will raise you. He will deliver you. Not because you ask him, but because he loves you. Na ni upendo huo utakutoa hapo unakataa kutoka, hapo umezoea kukaa. Ni upendo huo utakutoa. Na upendo wake ni mkamilifu, afadhali tu ukubaliane na yeye. Na hatua ya kwanza ni kukubali kweli Mungu anakupenda. Na kutangazia wakati wako wa machozi alikuwa anakupenda. Na kutangazia wakati wako wa uchungu bado upendo wake ulikuwa juu ya maisha yako. Na kutangazia wakati wako wa kuchekelewa bado upendo wake ulikuwa pamoja nawe. Na hayo yote unayapitia, Ni makusudi ili ajitukuze, ijulikane kwa maadui kuwa ni Mungu aliye hai. Katika hali hiyo yote ni makusudio yake ili akuondoe, akupeleke pahali pana pazuri, tena pa kupendeza. Ila tu pokea upendo wa Mungu leo. Tuko na afadhali kubwa zaidi ya watu wa Israeli, maana hawakumjua Mungu ni nani, walikuwa wamemsahau, wakazoea utumwa. Lakini nakutangazia Mungu anakupenda. Nakutangazia Mungu anakupenda. Pokea huo upendo ndani ya maisha yako. Mwambie kweli Mungu, nifunze nikubali kuwa unanipenda. Nifunze kukubali kuwa upendo wako umezidi udhaifu wangu. Kudhoofika kwangu kwote, upendo wako umenizidi. Umezidi all of my weaknesses. Your love is greater than all my flaws and my weaknesses. Your love is greater than my sickness. Your love is greater than my weakness. Kwa hivyo Bwana akikutendea utakubali kuwa amekutendea, kama tu utakubali that anaweza kujitukuza katika hiyo hali yako. Jambo lolote ambalo latukuza Mungu ni njema kwetu. Kwa utukufu wake Mungu akawaleta watu wa Misri ili awaangamize, na katika kuwaangamiza ili awainue wana wa Israeli na kuwaponya na kuwaokoa na kuwakomboa. Utukufu wa Mungu ni mwema kwako. Na nakutangazia leo, Mungu anajitafutia utukufu ndani ya maisha yako. Utapata mema, utapata baraka, utainuliwa na Mungu, maana utukufu wake ni mwema kwako. Utaufurahia, utabarikiwa kwa ajili yake. Inuliwa Mfalme, tukuzwa milele. Bwana, watazame watu wako walivyo wadhaifu. Tazama watu wako ambao Bwana hawajielewi, na wengi wamezoea maisha ya utumwa. Labda ni vile wamelelewa ama ni vile wametumikishwa kwa nguvu. Lakini kusudio lako la kutuokoa Bwana si eti kuwa tumekuja kuomba. Hapana, wamekuja tu kuprepare our mind for your deliverance. You have come to prepare us for your salvation. Ndio maana tunaomba in the name of Jesus Christ, we find your salvation. We find it beautiful and wonderful for us. Tusamehee kwa kuzoea na kupenda utumwa, ilhali unatutakia wokovu. I pray that your people will rejoice in your deliverance. And right now, endelea kuandaa akili zao kwa ajili ya wema ulioko mbele yao. In your mighty and glorious name. Ni jambo lipi Mungu unalitenda kwao? Ni mpango upi Mungu uko nao kwa watu wako? Ebu sasa endelea kuandaa akili zao. Continue preparing their attitude, ili Bwana utakapotenda waseme nimekubali ya Mungu, kuliko kulazimishwa, ili wapate baraka. Na kushukuru wewe ni Mungu wa ahadi kwa Abrahamu. Wewe ni Mungu kwa ahadi, maana ulipeana ahadi in your name and you cannot deny yourself. And I thank you that what we have in Jesus is far much greater than what the Israelites had in Abraham. And therefore, Bwana, surely goodness and mercy will follow us all the days of our life. Surely our end will be better than our beginning. Surely you will lift us up and we will see your faithfulness and goodness. Ubarikiwe Bwana, na tusaidie katika kudhoofika kwetu, tuelewe kuwa unatupenda sana. Unatupenda sana Bwana, asanti sana. Jambo lipi hilo unatendea katika maisha yetu? Prepare us for changes in our lives. Naona wengine Bwana ukiwatafutia mashamba wafanye makwao, na huenda kuwa wanaogopa kuondoka, maana wamezoea kukaa na watu, ilhali wanakaa na watu ambao wanawasumbua. Labda wengine Mungu unawaandaa watafute kazi kwingine, Lakini hawataki, maana wamezoea kudhulumiwa na mabosi wabaya. Bwana, toa watu wako kwa dhuluma in the name of Jesus Christ. Wengine labda Bwana ungependa waanze biashara, lakini hawataki, maana Bwana labda they are lazy. But God, you love them too much to allow them to continue this way. They can do greater things. Kama ulivyomtafuta Musa, sasa unawatafuta wana wa Israeli. Endelea kufanya miujiza yako, jitukuze Bwana, and destroy our relationships na wale ambao hautaki tukuwe na wao, tupatane na wao, ili kweli ubaki njia ya kwenda ni mbele pekee, palipo na baraka za kweli za Kanaani. Maana kule Kanaani, ingawa kuna kurithi, kuna kufanya kazi, kuna kwenda vita, na watu wako labda wanaogopa, lakini Bwana, make them completely dislike Misri. Wafanye wawe na uadui wa milele na watu wa Misri, ili wabarikiwe watakapochukua hatua ya imani kuelekea Kanaani. Tusamehe kwa kupenda Misri, tusamehe kwa kupenda utumwa, tusamehe ewe Bwana, ewe Bwana tusamehe. Uinuliwe milele Mungu wa miungu. Kweli wewe ni Mungu wa miungu, kweli wewe ni Bwana wa mabwana, kweli wewe ni mfalme wa wafalme. Do unto us according to your will, and let us accept it and rejoice in your blessings and favor. Hallelujah. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Sema amen. Alafu maombi ya sadaka. Bwana, pokea sadaka kutoka kwa watu wako. Kuna wengi Bwana wamejitumikisha kwa nyumba yako kama namna ya sadaka. Bariki kazi hiyo, hasa ya wanarika. Nakushukuru kwa ajili ya wale ambao wanaendelea kufunga. Pokea kufunga kwao kama sadaka na ikupendeze ukiwa mbinguni. Bwana, kuna wale ambao wataleta sadaka ya pesa, nazo zibarikiwe. Sadaka ya utumishi nayo ibarikiwe in the name of Jesus, na ipatikane kuwa ni sadaka ya kukupendeza, Almighty and everlasting God. Sadaka hii na imenena mema kwao. We are sure that 2023 will be our portion of blessing and favor. And so we pray, believing and trusting in the name of Jesus. Sema amen. May God bless you. Kesho ni morning glory watakao.